Tumeshuhudia kesi nyingi sana za watu kumwagiwa tindikali na kuleta madhara mwilini. Baadhi ya watu pengine hawajui tindikali ni kitu gani, lakini pia ikitokea labda umemwagiwa tindikali, kipi ambacho inabidi ufanye ili kuweza kuepusha madhara kuwa makubwa. Sasa nimemtafuta daktari bonge la afya atueleze kwa undani. Kwanza kwa ambaye ajui tindikali ni nini, lakini pia inapotokea pengine kwenye mwili wako umemwagiwa tindikali, nini ambacho inabidi ufanye ili kuepusha madhara kuwa makubwa. Kwa hiyo tumsikilize hapa Dr. Bonge la Afya akitueleza. Karibu.
Unajua Esco, unaposema tindikali, hii ni lugha ya Kiswahili yenye tafsiri ya acid kwa Kiingereza. Wengi tumezoea neno acid. Sasa Kiswahili chake ni tindikali. Kwa hiyo unaposikia acid, hiki ni kimiminika ambacho kina nguvu sana. Ni kimiminika ambacho kitakapoenda kukaa kwa baadhi ya sehemu, aidha kwa kumwagiwa ama kwa kumiminika, basi kinaweza kikasababisha mmomonyoko mkubwa sana, ama kinaweza kikaunguza tishu, kwa maana kikaunguza kama ngozi, lakini pia kinaweza kikaunguza vifaa mbalimbali. Na kwa kawaida tindikali ina matumizi bora kabisa tena kwa maendeleo, kwa sababu ukienda viwandani tindikali inatumika kwa kutengeneza mbolea, tindikali inatumika katika usafishaji wa vyuma na metali nyingine kwa malengo mazuri kabisa. Lakini zaidi tindikali hii hii inaweza ikatumika katika kuzalisha kemikali nyingine zikawa na manufaa mengine sasa kupitia viwanda hivyo. Lakini utaona katika matumizi mengine sifa yake ya kuwa na kusababisha makovu, majeraha na athari mbaya zimekuwa zikitumika sasa kwa watu ambao hawana nia njema. Hizi tindikali zipo za aina mbalimbali nyingi sana, na zote zinatofautiana ule uzito na nguvu yake ya kufanya kazi. Najua tutakuwa sio jambo geni ukisikia sulfuric acid, hydrochloric acid, nitric acid, carboxylic acid, ziko nyingi. Lakini utaona kila moja hapa inatofautiana nguvu. Sasa kwenye upande wa tindikali, hizi sifa zake za kuwa na madhara kwa mtu anayetumiwa pasipo kuwa na ule utaratibu unaotakiwa kwamba imetumiwa kwa kumwagiwa ama nini, imekuwa ndio sifa ambayo wahalifu wengi sasa wamekuwa wakitumia, na ni majeraha ambayo tumekuwa tukiyasikia wanayapata watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Uganda tu hapo hivi karibuni kulikuwa na kesi kama hizi. Sasa inatumika kama silaha ni kutokana na athari ambayo inasababisha katika mwili wa binadamu. Tindikali ikimwagiwa kwenye ngozi ya binadamu inasababisha majeraha ya kudumu, majeraha makubwa, inachoma ngozi, inaharibu tishu na kuacha makovu ya kudumu. Lakini utagundua tindikali kwa sababu ya sifa zake nyingine hizi za viwandani, kwamba inaweza ikatumika kwa ajili ya kufanya matengenezo ama uzalishaji wa bidhaa nyingine, ni kitu ambacho kinapatikana kwa urahisi. Bado haijatazamwa kama silaha ya kuwekewa sheria nyingi za kuishikilia kwamba haruhusiwi kuitumia. Utagundua inapatikana kwa urahisi kwa sababu leo ukienda baadhi ya wauzaji wanaofahamika unanunua, kwa sababu hata mashuleni pia zinatumiwa. Kwa hiyo na ukiangalia upatikanaji wake unafanya hata gharama yake pia sio kubwa. Mtu anaweza akanunua. Tanzania wa kawaida anaweza akanunua tindikali, labda kulinganisha na silaha nyingine ambazo mtu angetumia kumdhuru mtu mwingine. Lakini kinachokuwa lengo hasa ni hii nguvu yake ya kuharibu na kusababisha majeraha, kwa sababu wahalifu wengi wanatumia tindikali kwa ajili ya kumwagia mtu na kuwatia hofu, aidha kuwadhalilisha kwa sababu yale makovu yake ambayo yanakwenda kubaki kwa muda mrefu, lakini pia kumtesa mtu kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo tindikali ikitokea sasa umekutana katika mazingira ambayo tindikali umemwagiwa, cha kwanza kabisa ni matumizi ya maji mengi katika eneo ambalo Tindikali imeathiri. Kwa pale ambapo mtu anagundua amemwagiwa tindikali, silaha ya kwanza ni kutumia maji mengi sana. Ukipata maji ya baridi inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo unasafisha kwa maji yanayotiririka kwa muda mrefu, ikibidi hata dakika 20 mpaka 30. Unaondoa tindikali angalau iliyobaki isilete madhara, kwa sababu pale ambapo unamwagiwa tindikali tayari kuna madhara yanaanza kutokea. Kwa hiyo cha kwanza ni kutumia maji ya kutosha. Lakini watu wakumbuke kwamba unaponawa usitumie sabuni ama kemikali nyingine, kwa sababu tindikali ni kemikali. Kitu unachoenda kutumia kinaweza kikaathiri ile reaction, ile mwitikio wake na kuleta madhara zaidi, ama ikatengeneza kitu kingine kabisa ambacho kikawa kina nguvu zaidi. Lakini maji kwenye ule mzani wa vimiminika, maji tunasema ina pH ya 7, kwamba angalau iko katikati. Ikienda kushoto ndio asidi, ikienda kulia ndio alkali, basic. Sio kwa muhimu sana, lakini muhimu ni kwamba utumie maji bila kitu chochote kile na ujimwagie kwa muda mrefu iwezekanavyo, hata dakika 20 mpaka 30. Sasa tindikali usikubali kuigusa kwa mkono, aidha ni kwa kutaka kuhakikisha ama kutaka kuthibitisha chochote kile. Kitendo cha kuweka mkono wako tayari unaathiri mikono, na kwani unaweza kupitia mikono tu ikasambaa hata sehemu nyingine za mwili wako. Kwa hiyo usitake kuthibitisha. Ukisoma ama kusikia habari za wengi ambao wamewahi kupata mikosi ama kupata matukio ya kumwagiwa tindikali, utagundua kwamba wengi wanakuambia baada ya tindikali kutua katika ngozi yao walihisi kama ngozi inaungua, walihisi moto mkubwa ukiwa na maumivu. Moto huo ambao unatafuna taratibu zile tishu, ile ngozi ya mwili wake, na ikiwezekana kumwacha mfupa tu kwa eneo ambalo imemwagiwa kulingana na uzito na ukubwa wa tindikali. Kwa hiyo ni muhimu muhimu sana kutoishika pale ambapo unamwagiwa kimiminika na kuhisi dalili za moto ama unaungua. Na sasa hivi kwa sababu watu wengi wanafahamu, basi akili yako ikikutuma tu kwamba hiki ni inaweza kuwa ni tindikali, basi moja kwa moja tafuta maji yalipo, mwaga. Ukipata maji ya baridi ni bora, lakini maji yoyote yaliyotiririka jimwagie kwa muda mrefu, dakika 20 mpaka 30. Kingine cha muhimu ni kuvua nguo ambazo zimeathirika. Yaani popote ambapo tindikali ilitua iondoe, kwa sababu unaweza ikaathiri pia kugusa eneo ambalo nguo ipo, inaweza ikaathiri hata eneo hiyo pia. Lakini cha muhimu zaidi ni ukishaosha sehemu ambayo imemwagiwa tindikali, funika lile jeraha kwa kitambaa safi. Hospitali kama iko karibu ni jambo la haraka sana. Kimbia hospitali yoyote, pata huduma ya kwanza, ama kama ni mtu ameathirika sio wewe, mpeleke hospitali apate huduma ya kwanza, alafu pia afunikwe yale majeraha. Tindikali ni, narudia tena, ni asidi. Asidi yoyote inakuwa na nguvu sana inapokutana na hizi nyama. Kwa hiyo mtumiaji yoyote ambaye anatumia asidi katika mwili wa mtu mwingine, nia yake ni kusababisha majeraha makubwa, uharibifu mkubwa wa ngozi. Kwa hiyo ikumbukwe tu kabisa kwamba kutokana na tindikali kuwa kemikali yenye nguvu ya uharibifu, inaweza ikasababisha majeraha makubwa, inaweza ikasababisha ulemavu wa kudumu, na pale ambapo inamwagiwa kwa makusudi ama hata ikitokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ikitumika kwa bahati mbaya, basi madhara yake ni makubwa na yanaweza kuacha alama za kudumu kwenye mwili, lakini zaidi tu inakuathiri hata kisaikolojia. Tunaona watu wengi duniani ambao wamekumbwa na kumwagiwa tindikali usoni, baada ya hapo unawaona, yani imewabadilisha mwili, imewabadilisha historia ya maisha yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua tahadhari pale ambapo unafanya kazi ama unaishi karibu au maeneo yenye tindikali, lakini basi unajua hizi hatua za kuchukua endapo utakutana na tukio ambalo mbele yako kuna tindikali. Nawakumbusha tu kwamba hiki ni kimiminika ambacho ukikiweka kwenye chupa ukaweka msumari ukauladha pale kwa siku nzima, kesho unakuta msumari umeyeyuka. Hiki ni kimiminika ambacho mifupa ile unayokula ile ya samaki, mifupa yote ya hawa wanyama na nini, ukiweka ndani ya tindikali, baada ya muda Yote imeyeyuka. Kwa hiyo tuwe na tahadhari na tuweze kuzingatia hatua za kujikinga. Mimi ni Bonge la Afya, asante.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.